Constable.
Chere alipata milioni 10 kasoro. Hiyo unanisikia? Na watu walichanga kwa moyo. Line yangu ya Voda inaingia, si inaingia pesa. Hizi hela siwezi tumia nikiwa huku. Siwezi. Akatunga hiyo siku tunachanga hela, akati alipata nani One Love milioni 5 na 300,000. Kama siku jamani, kama nitakuwa nakosea mniambie. Siwezi kumbuka maana ni tukio la muda mrefu. Tunamaliza kuchanga hivi. Mwanaume akaibua taharuki. Dadeki. Tuko live, tuko live. Tuko live. Akaniambia, jamani niko natekwa. Kuna mtu anagonga. Je, nichukue maji. Let me take the water. Aha. Eh, Elwa. Mko tayari niwahadisie hiyo? Niambie, mko tayari niwahadisie hilo tukio? Hizi ni story, sio story za umbea, ni story za ukweli. Mko tayari niendelee kuhadisia? Dada zangu hao waliteseka, hawa nani hawa? Hawa nani? Hawa diaspora, wakina Bantu, hawa wakina Leila. Waliteseka sana na walituma hela zao, maskini ya Mungu. Mungu awabariki sana. Alipiga tukio, tunamaliza kuchanga tu pa kwa One Love. Akapiga tukio, mtu akaja akasema, "Kaka Nuru, nani yuko live huko anasema eti ana nani? Kuna watu wanagonga mlango wa wajui." Watu mioyo inaenda mbio. Kina nani wanataka kumnani Trump wetu tena jamani? Nani tena ambaye anataka kumkaba? Maana kipindi kile watu walikuwa wanakabwa kweli, watu walikuwa wanabebwa kweli. Mshikaji akatumia opportunity. The guy was too smart to manipulate us. Ah, kama hatukani msimblock. Msimblock. Mtu akitukana tu ndo mblock. Mtu kama hatukani achane naye. Waacheni. Hata kama hatukani msimblock. Hivi moderator ninao wangapi? Sijui niongeze moderator wengine wawape kisukari. Na moderator wangapi hapa? Kwenye live nafikiri na moderator huyu Maele msinge mute. Mwacheni Maele, mwacheni. Wala msimute. Nani Leila?
Pole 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 bana moto.
Nani umemfanyia makamuzi nani? Maele. Huyo usimblock, achana naye. Waacheni, waacheni wabaki hapo na visukari.
Teke.
Ah, okay. Kwa hiyo hapa niko na Leila na Bantu.
Kwa hiyo
Mwingine nani ni Mwadi? Akaunda tukio moja, sitaka nisahau. Na hilo tukio lilimpa Trump sio chini ya milioni 3 kasoro. Nakumbuka. Wallahi, dogo alipiga pesa.
Kuna mengine.
Watu wakaja huko. Kuna dada moja anaitwa Mimi D, ndo akachanganyikiwa. Sema Mungu wangu, Trump jamani. Unajua dada walivyo na nani?
Ni hayo hayo.
Walivyo na nani? Munira yuko wapi? Munira yuko wapi?
Nishaitia meno. Nichukue, chukue, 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 chukue. Kwa hivi kwa nini ume
Wadada walivyokuwa na nani, walivyokuwa na huruma.
Kweli.
Munira yuko wapi?
Ah,
Yaani dada wa diaspora wana huruma sana. Wananifuata, "Nuru, naomba namba yako. Tunaomba tumtumie hela umfuadie nani Trump." Hiyo hiyo siku kuna mshikaji, kuna ya brother yangu mmoja yuko Canada anaitwa Frank. Alikuwa anajiita IQ Tank. Yeye mwenyewe alituma sio chini ya 600,000. Unanisikia? 600,000. Jamaa anapiga kelele, sijui alimwagiza mtu awe anapiga piga mlango. "Hodi! Hodi! Hodi!" Anasema jamani naumia jamani. Jamani naogopa nakufa, sijui nani anagonga kwangu sasa hivi jamani, usiku anakuja nani huyu jamani jamani jamani. Jamani jamani nani? Tukaanza kuchangisha pale tena kwa pressure, naambia nani anakuja tena pale, nani tena? Tukaanza kuchangisha pale hela ili Trump waweze kuondoka wakimbie. Tukaanza kuchangisha pale. Sikiliza, sijawahi kuanzisha mchango ambao sijawahi kuchanga. Mind you, mimi sio tajiri. Na sijai kusema mimi tajiri. Ila nakumbuka nilichanga hiyo siku, nilichanga kama Nilichanga kama 200,000 kasoro pia. Sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa kwenye laki na. Anaelewa? Kwenye laki na nilichanga. Imagine ni huyu Trump. Na hiyo hela mpaka kutimia 500,000 nani kwamba ni kwenye hela ambayo nimechanga na hii pia ikiwemo. Toto. Hii simu inapata moto, Tecno inapata moto, why? Ndio maana inafanya fanya hivi. Watu wakaanza kuchanga. Watu wakaanza kuchanga. Kaanza kuchanga. Kaanza. Siku hiyo namba yake ndio ilitajwa. Nanisikia? Namba yake ndio ambayo ilituma ili nani pesa. Ilikuwa inapokea pesa, ile namba ambayo aliitoa yeye. Nafikiri if I'll not be mistaken, si ndio nani? Si ndio nani? Si ndio ndugu zangu? Nafikiri siku namba yake ilitolewa, sio namba yangu ilikuwa inachangia, si ndio? Right? Si ndio jamani? Kwa sababu watu walikuwa wanatuma ilikuwa hazipiti kwangu. Ila watu walikuwa wananitumia receipt wala wananitumia pesa ambazo walimtumia kwenye simu yangu. Nafikiri tuli nani, si ndio? Kwenye simu yake. Ili wasije kusema tunadanganya kama wanavyotunga story. Na ana comment, yuko wapi? Account yake iko wapi? Ana comment, anasema ndio. Yes, watu walichanga sana. Ulisema unakuja TZ, umeishia hapa. Nilishakuja TZ Francis. Ulitaka kuniona? Kwangu walituma watu PayPal. Tena pesa kwenye nani? Nikamtumia. Si unanisikia? Nikamtumia. Lakini from that day alama, sikiliza, mind you, mi alama ya hatari ishapiga tokea hata vianza kumchangia. Tokea amesema dada yake ametekwa na ile ilikuwa ni uongo. Nianza kuingia wasiwasi. Niliwashirikisha watu kadhaa, niliwaambia hata Sama. Niambia hizi hela tunapigwa. Sama akaniambia, ah, wewe mwizi, wewe mbona nilishamjua toka zamani. Alitengeneza ile tukio hilo, amepigwa akapiga pesa, watu wakachanga. Na wakati huo unajua anasema kwamba alitoroka na mtoto kutoka Tanzania. Sasa mtoto ana miaka 5 ametoroka naye. Ndo hilo tukio linamfuata hiyo taharuki. Unanisikia? Baada ya watu kuna nini atoroke na mtoto. Sasa baadaye tukawaza. No, anasema kwamba alisema alitoroka na watoto wawili. Alisema alitoroka na watoto wawili, si ndio? Guys, hebu andikeni hapo chini ili mnikumbushe vizuri ili nisiongee information ambazo sio. Mtoto wake mmoja alikuwa na miaka 5. Sasa watu wakamwambia, Trump, kwani sasa unaondoka na kwani unaondoka na mtoto huyu nani mdogo hivi? Mtoto miaka 5. Asema brother Nuru, brother Nuru anaitaka Nuru Vazi. Kaka Nuru Vazi anaandika kaka Nuru Vazi. Hofu kaka, hofu. Nikamwambia sasa nikwambie kitu. Fanya hivi, huyu mtoto ungemrudisha ubaki mwenyewe kwa sababu unamuingiza kwenye matatizo. Unanisikia? Hizo nani unamuingiza huyu mtoto ni mdogo. Akaniambia sasa kaka, tukachanga hela ili mtoto arudishwe ya nauli, nisikilize. Tukachanga hela mtoto arudishwe Tanzania, apandishwe basi. Kesho yake mshikaji mmoja wa Kenya ananipigia simu, akaniambia kaka, nikaanza kuongea naye yule jamaa. Unafahamu Trump, ameshaonana na Trump. Yule jamaa ambaye anapostigi YouTube. Ama Trump lakini mbona hana mtoto? Afu Trump anaongea na yule mshikaji, anamwambia oya, ngoja tupige pesa. Anamwambia ngoja tupige pesa. Nitakutoa kidogo. Yule jamaa huja ananiambia kaka, huyu jamaa hana mtoto. Hapo hayuko na mtoto. Yuko zake pembeni pale, yuko zake na kina kopo cha pombe anakunywa na furaha, sema acha tu hela za wajinga. Na ile lafudhi yake. Acha tu hela za wajinga. Ngoja kabla ya kumrudisha umesahau kwanza pesa za shule mtoto anunuliwe. Yes. Munira, kumbe unakumbuka vizuri. Pesa za shule mtoto ana... Watu walichanga pesa bro. Watu walichanga pesa, watu walichanga pesa. Na voice note za Trump anawalilia wadada wa diaspora, analia, anasema niko kwenye matatizo, naombeni mnisaidie, niko kwenye matatizo. Analia kama toto dogo. Sasa mimi Trump nilikuwa najua kabisa tokea mwanzo ni mwizi. Na naelewa ni tapeli. Lakini ili baadaye sija akasema kwamba mimi namuonea wivu.
Amepata sio chini ya milioni 8, sio hata milioni 8, zaidi ni kama milioni 10 na. Mimi nanielewa? Akapiga tukio la vunja mwaka, akaua mtoto. Kuishi naye peke. Akasema mimi ni nani? Ngoja nikaue, ngoja nikaue, ngoja nikaue. Akakakili katoto. In the realm of the spirit. Ha? Ameua. Sio Raila kaua. Alafu anaua afu bado anakuja na confidence kutufokea. Sasa story ya kwamba eti nani Trump nani Nuru eti amemtaka mke wa Trump. Hivyo Trump kweli? Serious kweli? Kweli kaka. Yaani mimi nile makombo ambayo umekula wewe. Serious. Wewe ni chizi eh? Wewe ni taira kumbe. Eti Nuru amemchukua mke wangu. Sikia sasa issue ilikuwa ni hivi ile baada ya mke, by the way kama mfahamu yule mwanamke alisetiwa na yule jamaa. Alisetiwa na mshikaji. Mbona jamaa zako ananiblock? Maile nimekuwa ni block. No, sasa kwa sababu umenani, kwa sababu una nembo ya machawa. Mimi ndo naye kuelewa wewe. Ila wengine hawatakuelewa kwa sababu una nembo ya machawa kaka. Yeah, mimi ndo najua wewe hauna shida. Japo una shida. Najua hauna shida japo una shida. Ila mimi kuna watu ambao hata kama wanamsupport Samia, ila mimi ninaheshimiana nao. Unanielewa eh? Najua huna shida lakini una shida. Live inaganda ganda. Yes, kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya simu inapata moto. Inafanya fanya hivi. Hii simu inapata moto. Ni Tecno natumia. Ni Tecno za kina Trump. Watu wakatuma vitambulisho vya Trump. Trump akapaniki. Mwanzoni akaanza kusema sijui ni AI. Jamani, AI ile jina lako ni Jacob. Jacobo ni muongo Jacobo. Nuru hiyo mwacheni, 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 hana shida. Mwacheni, hajawahi kunitukana. Unanisikia? Huyu akija kwenye akaunti ile ya nani? Kwenye akaunti ile ya harakati mfanye mnachotaka. So, na sio kama naungana naye, no. Mimi si negotiate na CCM. Ni kwa sababu kuna siku tuliongea, tulipiga mada moja nika ya kirafiki tu. Yeah, hajawahi kunivunjia heshima. Hiyo siku nafikiri tulikuwa live sio ya nani. Mwanamke wake ndo akaja akasema kwamba Trump ni smart nyie. Kwenye wizi ni yuko smart. Yuko smart Trump kwenye wizi. Yaani hapo na appreciate. Na hata alivyoenda kule kwa huyo rais fake sijui huko. Ameenda kuchuma. Huyu sio fala. Huyu mwanamke mwenyewe anasema ni mwanamke alimuandaa, ni mwanamke wa drama, ni kwa ajili ya kupiga pesa. Mwanamke mwenyewe anasema ni mwanamke alimuandaa, ni mwanamke wa drama, ni kwa ajili ya kupiga pesa. Sasa let me tell you today. Baadaye nilivyokuja kugundua, okay, huyu mwanamke aliniandikia, alianza kunipa information za nani Trump anaogopa atampiga hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Yule mwanamke alivyoanza kusema kwamba nataka pesa kwa ajili ya kuondoka, nikamwambia mtu fulani, huyu ni setup ya Trump. Yaani hii ni setup ya Trump. Kwa hiyo hata mwanamke wake yule alikuwa ni setup ya Trump ili wapige, ni setup ya Trump. Kwa hiyo hata mwanamke wake yule alikuwa ni setup ya Trump ili wapige AI. Tukuchangia, lakini tunajua wewe ni mwizi. Ili nisiweze kugombana na wenzangu. Ili nisiweze kugombana na wanaharakati wenzangu kwa sababu ni wa muhimu sana kwangu kuliko hata wewe mwizi. Kwa hiyo nikawa nakubali vitu vingine kwa sababu ya uwizi na kwa sababu ya kutokuvunjiana heshima na wanaharakati. Sasa imagine wanaharakati karibia 100 wanakubali kitu kimoja. Na ile live yangu ambayo nilikataa kumchangia, wanaharakati walisema tumchangie hapa hapa kwako. Mtakumbuka nyewe wanaharakati wenzangu, mnakumbuka ile siku? Yaani mpaka niko naona mnasema tumchangie hapa hapa, wengine wanasema weka namba, weka namba. Nikasema we, hapana. Mnakumbuka ile siku? Andikeni hapo chini ndugu zangu.
Itasakiri.
Kumbe huyu light ndio huyo Trump. Ah, we Trump jambazi sana. We jambazi, we chali ni jambazi. Na nikwambie, nakupa ushauri, ukienda Tanzania unakufa. Wasikudanganya, unaenda kufa. For good. Mimi sasa hivi na mpango wa kukufikisha mahakamani na sio drama, nakwambia hiyo kweli. Utakuja kushikwa Kenya na siku ambayo utakuja kushikwa hautajua ni lini. Hatuna plan ya kukuteka. Unanisikia? Hatutakuteka. Ila ujinga ambao unaongea kwa watu unasema kwamba sisi tunalipwa na unajua kabisa hatulipwi, unatunga story. Unanisikia? Mimi I promise you. I promise you. Ile heshima ambayo nilikuwa nakupaga. Heshima ambayo nilikuwa nakupaga wewe. Sasa hivi ukimgusa mwanaharakati yoyote yule Trump, umenigusa mimi. Sababu kuna watu ambao tuliwapa kazi, kwambia wakufuatilie, naona wanasuasua. Naingia mzigoni mwenyewe. Mawakili wangu, kaeni tayari. Please. Kaeni tayari. Maria. Maria yuko wapi? Maria. Jiandae mama. Jiandae. Tukishamalizana na yule wa Canada, tuna nani? Trump, listen. I have never kuwa aggressive hivi. But this time nitakuwa aggressive kwako. Kwa sababu tunaonaga unanitukana, unanitukana na nyamaza, afu unaona shamba la bibi, unanidhalilisha, afu unafikiri kwamba nitakata tamaa. My brother, my brother in Christ, I'm here. I am here, oh, I am here. Na hutaka uone mahali kwamba nakutukana, mimi siwezi tukana. Na moderator watatu tu. Mawakili tupo tunasubiri tamko la mteja. Wait. Yaani hapo Trump ndo unajua mimi ni nunda. So unaona kama mimi ni mpole. Ah, unaongea lafudhi yako, unadhani mimi ni mjinga kunyamaza kimya. Mimi I'm not a fool, brother. Telling you. Wewe ni smart, me I'm smarter than you. Sababu mmekuja kuharibu harakati, mmekuja unajua ukweli kabisa Watanzania wanataka nini, wanapigania nini. Unakuja na tamaa, unaenda kuongea uongo kwa watu. Na unajua kabisa kitu ambacho tunakipigania brother. Serious. Umeanza harakati vizuri, watu wakakuamini. Angalia anguko lako liko wapi? Sasa hivi unavua nguo hadharani. I'm just telling you friendly. Unavua nguo hadharani kama mwenu, kama mwehu. Eh? Umekuwa hopeless. And I told you. Eh? Yaani kweli wewe ni mtu wa kuweza kuingia tamaa kwa sababu ya hela, vihela vidogo vidogo. Niwaambieni kitu ndugu zangu ambao mnaniangalia hapa. Hakuna mwanaharakati hata mmoja na hapa mbele za Mungu kama anaweza akanichinja anichinje hapa. Harakati hakuna, mimi kama mimi kwenye harakati. Hakuna hela ambayo inaingia kwenye akaunti yangu kwa ajili ya harakati. Unaelewa? Siwezi. Siwezi. Watu wamejitoa kwenye hizo harakati ni kifo. Unanielewa? Hizi ni kifo. Wewe unafikiri mimi nikikamatwa sasa hivi wananifanya nini? Nauliwa. Nitauliwa brother, they are gonna kill me. They are going to kill me. Alafu unakuja tunasema kwamba watu wanalipwa. Nilikwambia ukisha saliti harakati utabakia kama skeleton. Kwa sababu ukisaliti harakati ni sawa na umemsaliti Mungu. Umeelewa? Ukisaliti harakati umemsaliti Mungu. Imagine maelfu ya Watanzania ambao walikuwa wanakuamini sasa hivi hawakuamini tena. Wanakuona kama takataka. And this is what I told even nani Rachel. Wewe Trump sasa hivi angalia ingia kwenye live Instagram yako. Compare message au comment ambazo ulikuwa unazipataga ukiwa pure na sasa hivi zinatosha, ni nyingi. Angalia tu, angalia. Angalia. Rachel aliposema watu wasiandamane, na anajua kabisa watu, kwa sababu njia rahisi, njia pekee ya kufikisha ujumbe kwa viongozi haramu ni maandamano, hamna kingine, na sio uvunjifu wa amani, na unajua hicho kitu.
You are educated, lakini unajifanya unakaza fuvu. Unajua kuambia watu eti watu wanapata maslahi. Wewe Trump ushaona mimi nalipwa hela. Mnatunga uongo eti kwamba eti hao wanapata hela sijui kwa go nini sijui wanaitwa nani wale. Kwa hiyo sisi tunalipwa hela kwa ajili ya kuambia watu wapigania haki zao. Ha? Nilimwambia Rachel, Rachel, hii sentence uliyosema watu wasiandamane itakukosti. Na nilimwambia hicho kitu. Alikuwa ananipigia simu kila wakati. Ananiambia no, Nuru. Nuru. Kaka ananiita kaka Nuru. Aje acha kunipigia simu. Ananiheshimu. Kaka Nuru, kaka Nuru. Niambia dadangu uko salama? Nilimwambia Rachel, sio sentence ambayo umeizungumza, mimi sijaipenda. Na mimi kuanzia leo mimi siwezi nikakuchukulia kama rafiki yangu, wewe ni msaliti kwangu mimi. Yaani tunapigania harakati afu unakuja from nowhere unabadilika. You are a traitor. Kama sio threat. Rachel nilikuwa nikitambulisha akaunti yake baada ya kubaniwa akaunti. Ndani ya masaa 2 Rachel ameshapata followers karibia 2000 3000. Masaa 2. Lakini sasa hivi Rachel kwenye komenti zake alikuwa anapata comment karibia 100, 200. Lakini sasa hivi ukienda kwenye nani ya nani kwenye akaunti ya nani? Kwenye akaunti ya Rachel unakuta comment 5, 6, 10. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamerudi nyuma. Kile ambacho watu walikuwa wanakuamini, wanakuamini kupitia hicho, hawakuamini tena. Kwa hiyo utatumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kujiaminisha, lakini imani ikishapotea kwa watu imeisha hivyo. Yaani mimi leo nikasema kwamba hata nakuja nawaambia watu jamani, nafikiri harakati basi. Nguvu ambazo niko nazo sasa hivi ya kuwashawishi watu. Unanisikia? Mpaka watu wananitukana Instagram. Mpaka watu wanaenda kinyume na kitu ambacho nakipigania niko sawa, lakini wadhalimu wanaenda against. Leo hii watu wale ambao wananiamini kwa sababu natetea, kwa sababu topic kubwa ni harakati, topic kubwa ni haki, hamna kingine. Topic kubwa, my brothers and sisters, ni haki tu, ndio ambacho kitu ambacho tunakipigania. Sasa wale wadhalimu wanachokipambana ni ile haki, ni ile haki isifahamike ili tuendelee kunyanyaswa. Sasa sisi kosa letu ni kuandamana, kusema maandamano na barua tumeandika. Kwa hiyo ile trust ikishapotea tu, sio Tanzania, dunia nzima, trust ikishapotea kwa mtu tu ambao alikuwa anakuamini, imeisha hivyo. Ndio maana unaona Trump sasa hivi amekuwa kama mwenda wazimu. Yuko hapa, sio hapa. Amekuwa kama chizi huyu. Amekuwa kama chizi. Kwa hiyo Trump, sisi hapa ndio ambao tulikutambulisha kwenye harakati. Now to be honest, ulifanya kazi nzuri. Honestly, ulifanya kazi nzuri. Tamaa zako zikakuponza. Tamaa tu ndo zilikuponza. Hata kama ulikuwa unapiga pesa, ungekuwa unapiga pesa kwa akili. Mimi sioni shida wewe nani kupata pesa, lakini upate hela kihalali, kwa sababu uzuri ni kwamba hata wale ambao walikuwa wanaomba pesa ila ni diaspora walikuwa wanakutumia Trump, ingawa kutumia dola 300 na ulikuwa unadanganya, unasema unapiga tukio. Mmepewa warning hiyo na nani? Ngoja nipini hiyo comment ya nani? Ya moderator wangu makini. Na moderator makini sana. Educated people. Hii hapo ngoja niwapinie hiyo comment. Alafu mwafollow au ndugu zangu. Jamani, asanteni kwa kuja, kwa kunifollow. Udhalimu umekukaa. Alafu ulivyo chizi, ukaenda kule kwenye nani, kwa wale kata maandamano serious. Bora ungekuwa kama wanaharakati wengine ambao wameamua kunyamaza kimya. Sasa mimi naongea nawe ni friendly, ndio maana hata ublokiwi. Nakushauri tu. Nakushauri tu kwa sababu sasa hivi labda uame Kenya. But wallahi lazim tutaenda kisheria na tutakukamata. Sasa kuna barua moja polisi waliposti ambao kuna mtu fulani amenishtua. Ile barua inawagusa watu ambao ni diaspora. Sisi tunachopambania ni nchi yetu, sio unanisikia? Utaka unisikie mimi hapa eti na nani na. Sikiliza, sisi hapa hatutafuti majina. Na kuuliza na nitaongea hichi kitu tena. Unatafuta jina kwenye mauti? Unatafuta ustaa kwenye mauti? Are you crazy? Eh? Sasa wewe ulivyo chizi, eti unaenda kwa kata maandamano na kati ulikuwa kwenye right track. Unadhani kwamba ukienda Tanzania kwamba utapewa msamaha? Mwanangu. Ah, naenda. Sija kublock WhatsApp.
Utaniambia. Unanisikia Trump? Si hautatekwa. Mimi nakwambia na elimu yangu ya darasa la 7 nimeamua kuvaa njuga, nitaenda kisheria. Wala siku nani, si sio maana kutisha, nakupa information. Kwa hiyo ukija kuchukuliwa kisheria, ukapelekwa mahakamani, utatakiwa uambie kwamba watu hela ambazo tumelipwa wanaharakati kwa ajili ya fujo, uonyeshe. I swear mbele za Mungu aliyeniumba. Unajua kwa sababu gani nimeamua kufanya hivi? Kwa sababu kuna wanaharakati wengi wamekimbia na wako Kenya. Unanisikia? Kwa hiyo mimi nakosa amani kwa sababu wewe upo huko. Kuna mtu mmoja anaitwa Animo. Animo ndo maisha yake naona kama yako mashakani sana. Na ukilinganisha kwamba alishakutana na wewe.
Ningepiga hapa, ningepita pale.
Unanisikia? Sio unanisikia? Eti nina receipt. Nimekwambia hivi nina hela ambazo nina rekodi ya hela ambazo zimetumwa PayPal. Sio unanisikia? Lakini hata kwenye line yangu ya simu yenyewe nina hela ambayo nilikutumia Trump. Lakini hiyo sio muhimu sana. Sio unanisikia? Hiyo sio muhimu sana. Na wala sihitaji kwamba ni ifahamike kwamba nikuchangia nini. Hii nasema ni kwa sababu pia kwa sababu unagusa wanaharakati, kwa sababu wewe ni pimbi. Wewe ni pimbi, alafu unachukua hela za watu. Maana unapochukua hela za harakati, ni sawa na umeiba sadaka. Alafu unaenda kufanyia umalaya huko, chali yangu. Eh? Trump sikulaani. Ila usipokuwa makini unaweza ukafa kabla ya wakati wako, kwa sababu Mungu anaangalia. Utakufa na depression. I'm just advising you as a brother. Usipokuwa makini, najua ninachokiongea kinakuumiza sana. Mwambie na mwenzako. Najua ninachokiongea kinakuumiza. Usipokuwa makini utakufa na depression. Mungu shahidi, labda urudi kwa Mungu utubu. Usipokuwa makini unakufa na depression, utakufa na stress kwa sababu unajua shida inaanzia wapi nani Trump? Kwa sababu ukifikiria hichi kitu ninachokisema ninachokwambia hapa na najua kabisa kwamba ni kweli. Ukifikiria Watanzania walivyokuamini, alafu sasa hivi wanakuona kama kituko. Stress inaanzia hapo. Unawaza ile trust nitairudishaje? Sasa unaamua kuwa mbaya zaidi ya ulivyo ya mwanzoni. Na naelewa mdogo wangu. Hii nakwambia tu, I'm just advising as a brother. Sio unanisikia? Ndio maana hata WhatsApp sijakublock. Ila kwa kuwa umegusa wanaharakati. Nuru unazingua. Nafikiri huku nielewa wakati mwanzo nakwambia hii account ni ya story, si account ya harakati. Kwa kama ananizingua unaweza ukaondoka. Sawa ndugu yangu, unaweza ukaondoka. Hii sio account ya nani. Kila mtu ana account mbili. Account yangu ile kubwa wameinani? Wamei suspend kwa sababu ya nani? Waliripoti. Unanielewa? Wameiripoti ile account. Ndio maana nimeamua nitaanza kuingia live tarehe 15. Ukiangalia hii account ni nani? Ni ina followers wachache. Kwa hiyo chill, mimi napiga story na watu. Ukiona story haziku nani, unaweza ukaenda my brother, okay? It's just for good. But mimi hapa napiga story na wadhambi. Na kwa sababu na Sama alishasemaga kwamba ukisupport CCM kwa kipindi hichi, ukisupport nimpandishe mimi ni negotiate na mwizi. Kama amekuja hapa nampiga nondo asikie hapo hapo. Ukisupport CCM kipindi hichi ambapo CCM wameua ndugu zetu, wewe ni muuaji kama wao. Wewe ni muuaji kama wao. Afu Trump, wale watu ambao wanawasupport ambao wanadhani kwamba wanafikiri kwamba wana nguvu, wanaeti, nilisikia chizi moja anasema kwamba eti I'm your downfall. Hey, you can, wewe unaweza ukawa downfall yangu. Nuru msamee. No, simsamee nani? Nishamsamee zamani. Huyu nishamsamee zamani. Mbona sikilizeni, hii ni story, napiga story. Mbona kama mnaumia sana? Mnaumia sana ninapo mnani. Mimi by the way naongea nayo in a good way. Au Trump umechukia? Hebu andika. Eh?
Jamani, kwenye hizi harakati tatizo sio nani ameanzisha. Yaani yeye ndo ameanzisha harakati. Sasa kama mmeanzisha harakati, mmeenda wapi sasa? Where are you? Where are you? Eh? Enda nawe Trump, mshukuru sana nani? Mshukuru sana Sama. Sama amekuza jina lako. Amekuza sana jina lako. Na Sama alishaniambia kwamba huyu dogo ni mwizi. Achana naye. Huyu dogo yani tunafanya lakini mwizi. Mimi nawaelezea kwa sababu kwani niwaulizeni? Kwani kuna mtu alishaonaga hizi voice note nyinyi ambao mko hapa? Wengi wenu kwani mnafahamu hizi voice note za Trump ambazo alikuja akalia? Hivyo it's hivyo voice note Trump ulilia sana hii. Trump unajua kuigiza. Yaani Trump akikaga pembeni anawacheka. Yaani Trump akikaga mwenyewe anawacheka kinoma. Mbona na screenshot tena?
Nashuka chini ya miguu yako kakangu, nisamee
Na akiomba msamaha anaomba msamaha huyo.
kabisa. Naomba msamaha kakangu, nisamee na kuomba nisamee na kuomba. Nuruvazi ukikamata
Hii hapa. Alilia hapa.
wale mtu ambaye ningekuwa mimi Trump ni mtu ambaye ninaacha harakati. Mliwacha kina John Joshua wale wafanya biashara. So walipotea kwenye harakati.
Trump jisikia hapa unavyolia, si Trump unajua kuigiza.
Nani hao wengine kina nani? Hao wengine mwana. So walipotea wengine mliwacha. Mlishawatumia watu. Inapofika kwenye upande wangu mimi Trump inakuwa ni kama nikikwazo, yani kama Trump anaumiza, ni kama Trump anasumu. Yani mimi nashindwa kuelewa. Yani nilipokukosea brother, naomba tu msamaha kakaangu mkubwa. Yani popote nilipokukosea mbingu zisikie. Mungu anisamee. Na pia kama nimekukosea. Kama nimekosea kaka Nuvazi, unisamee. Naomba unisamee kaka. Kama kuna mahali nishai kukosea brother. Wewe ni Mkristo na jina. Kweli kuna mtu anaweza Nuvazi, hata kama una umaskini kiasi gani, unaweza singizia kifo brother. Hata kama una umaskini kiasi gani, unaweza kifia kwa umefiwa na mtoto wako. Kweli Nuruvazi brother, unanifikisha kwenye level. Unanifikisha kwenye level kwa Nuruvazi, hata kama ni kuigiza. Mimi ndio najua napenda kama maigizo muda mwingine.
Hebu Trump tuma moja ya kucheka hapa kaka. Maana ulituchukulia si makalio.
Kama nimegongwa na gari, ama nimekamatwa na polisi hapa Kenya nichangiwe kaka. Kweli? Haina shida.
Trump, mimi ngoja leo nikupe kiki. Hebu Trump, hebu cheka hapo chini kaka.
Nuruvazi ukikamatwa na serikali ya Samia, wakasema free Nuruvazi, free Nuruvazi.
Ah, ila sasa Trump noma.
Mchango mmoja watumia, mmoja watumia.
Alianza sikia.
Kweli kama mtumika harakati, mliwachangia kina John Joshua wale, wafanya biashara. So walipotea kwenye harakati. Kina Malcolm so walipotea. Sasa naomba tu msamaha kakaangu mkubwa.
Nataka
Yaani popote nilipokukosea mbingu zisikie. Mungu anisamee. Na pia kama nimekukosea. Kama nimekosea kaka Nuvazi, unisamee. Naomba unisamee kaka. Kama kuna mahali nishai kukosea brother. Wewe ni Mkristo na jina. Kweli kuna mtu anaweza Nuvazi, hata kama una umaskini kiasi gani, unaweza singizia kifo brother. Hata kama una umaskini kiasi gani, unaweza kifia kwa umefiwa na mtoto wako. Kweli Nuruvazi brother, unanifikisha kwenye level. Unanifikisha kwenye level kwa Nuruvazi, hata kama ni kuigiza. Mimi ndio najua napenda kama maigizo muda mwingine. Kwa nini siigize kwenye ni kama nimegongwa na gari ama nimekamatwa na polisi hapa Kenya nichangiwe kaka? Kweli? Haina shida.
afu na hapo hapa tulipo unaona hapa tulipo msije mkasema mimi nabii. Liko pembeni linacheka. Liji yani ni kama litaira hivi. Sasa baada ya kugundua kwamba maana mimi sikutoka kwenye topic nikamwambia Trump umefiwa kweli na mke wako na mtoto?
Kaka Nuruvazi, unajua mtoto wangu amekufa, sawa? Alafu unajua mimi kwanza niseme mimi sina mke Kenya. Hilo nikuweke wazi. Labda zile picha uliona kwa mitandao za enjoyment nini na nini, wale ni unaelewa wanaume kugonga lazima. Hilo unalielewa kabisa kaka. Si kwamba hujui hilo. Sawa? Mimi nina mke mmoja ambaye yupo Tanzania. Na ndio kweli nimemlipia mahari yule mwanamke. Sawa? Ni hivi kaka, mimi hiki ni kifo cha mtoto wangu nimefiwa. Alafu mimi niliomba hivi. Sijaomba hata mchango. Nimesema tu jamani, watu wanifanyie maombi.
Teddy Cruz.
Yaani nimefiwa kaka, unaelewa? Naongea kuhusu kifo cha mtoto wangu.
Jamani, hii ni account ya story tu Teddy Cruz.
Sasa mimi sijakuja labda kwenda nini, mimi ninaongelea mtoto wangu.
Kama unataka kupanda ndugu yangu pandeni.
Sina mke rafiki yangu.
Maana sikuona
Kama walisema mimi na mwanamke, mimi na labda wapenzi au kugonga gonga. Mimi kwa mimi nahitaji michango ni nani Nuruvazi?
alinitukana. Sikia, alinitukana.
Live tu mtume mdogo wako. Ni kwa mimi nataka michango. Hivi ni bugi kwenye kifo cha mtoto wangu? Naweza bugi mtoto wangu kwamba amekufa?
Si ndio? Si mbona hata nibuki kwamba nimegongwa na gari nikafa, kwamba nimelazwa hospitalini nichangiwa hela. Nibuki kwenye kifo cha mtoto wangu. Si unataka kujua mimi Mtanzania. Sasa naomba umtume mdogo wako sasa afike mkoa wa Mara.
Sasa Trump hapo ulikuwa unanifokea nini? Nimekosea nini?
Akifika pale ajipange. Hilo nikuweke wazi. Yaani hivyo vita ambavyo umeanzisha na mimi, sawa?
Sasa vita gani?
Sijui kuna unanichukiaga wewe. Unanichukiaga sana. Yaani mimi kwambia kweli unanichukiaga. Leo ni atoe yangu moyoni. Yaani leo kwamba unanichukiaga brother. Unanichukiaga mno. Hilo nikuweke wazi. Kwanza mnijaribu sana. Hakuna kadi za benki. Wewe sio nikuuliza na wewe hapo ulipo hapo kwenye nchi uliopo. Hauna kadi za benki za nchi ambayo uliopo. Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi gani? Unajua mimi ni mfanya biashara wa wapi? Au mnafikiri watu tumekimbilia Kenya, mnafikiri kama sisi ni maskini? Unakuja kuchukua kifo cha mtoto wangu kama drama. Unaniactia drama kwenye kifo cha mtoto wangu. Ngoja ni voice tuonane haki ya Mungu. Haki ya Mungu, ngoja nifungue live. Mungu mmoja nikwambie Ruvazi, umeamua kuanzisha vita na mimi. Kwa nini kunipandisha kwenye live za kijinga? Unaenda kunidhalilisha huko. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unanipenda, cha kwanza ungefanya vile ulinitafuta. Ambapo kama unanipenda, cha kwanza ambacho ungefanya, ungenipigia simu na bro, tuongee hapa private. Sawa? Nitamtoa mdogo wangu aende huko. Sio kwenda kuniandika kwenye live. I'm not a kid my brother. Mimi si maskini unavyonifikiria Nuruvazi. Nimehangaika, nimekimbia nchi yangu, nimekuja kuhangaika kwenye mataifa mengine, afu unakuja kuniletea uzembe wa kijinga. Nuru tutaonana mra. Mra mimi nikwambia kweli. Sio nataka kujua mimi Mtanzania. Sio nataka kujua mimi ni Mtanzania. Nataka kujua nyumbani. Si ndio maana yake? Sio nataka kujua mimi nyumbani. Sasa utapajua. Wewe mdogo wako muagize aende huko. Sawa? Yaani nataka kumwagiza aende huko. Alafu akipata mimi Mtanzania, nataka nipate mpaka namba za ukoo wa babu zangu, kila kitu nitakupa. So nataka ujue mimi Mtanzania, acha nikupe. Na sasa ani mnaingiza kifo cha mtoto kama drama. Mimi alikomba mchango nani? Mimi nimeomba tu kama nimefiwa, alafu unakuja kunipandisha kwenye level za kijinga. Eti unashuka kama mimi sijafiwa. Naweza igiza kwenye kifo kwa mtoto wangu. Wewe unaweza igiza kwa kifo kwa mtoto wako Nuvazi? Unaweza igiza kifo kwa mtoto wako? Mimi mtoto ule mtoto ametoka kwenye viuno vyangu mimi unanitia machungu unanipandisha kwenye live. Kama unanipenda sio ungeniambia private. Kama ulikuwa na uwezo wa kuniambia kuhusu maisha ya familia yangu.
Perfect timing. Samantha, I've got a big gift for you today. Mr. Chen, Mr. Chen, it's been a while. What have you been up to?
Me? Just keeping busy.
Kwa kweli sihitaji micha Nuruvazi uki wengine nilipokukosea brother, naomba tu msamaha kakangu.
Mimi napenda tu voice note.
Yaani popote nilipokukosea mbingu Mungu anisamee.
Alilia vizuri sana.
Na pia kama nimekukosea,
Wait, let's find some.
kama nimekosea kaka Nuvazi, unisamee. Naomba unisamee kaka. Kama kuna mahali si kukosea brother. Wewe ni Mkristo na jina. Kweli kuna mtu anaweza Nuruvazi, hata kama una umaskini kiasi gani, unaweza singizia kifo brother. Hata kama una umaskini kiasi gani, unaweza kizia kwa wewe na mtoto wako. Kweli Nuruvazi. Kwenye level kwa Nuruvazi, hata kama ni kuigiza, mimi ndio najua napenda kama maigizo muda mwingine. Kwa nini siigize kwenye ni kama nimegongwa na gari ama nimekamatwa na polisi hapa Kenya?
Haki ya Mungu. Trump huwezi kushindana na haki ukawa salama. Huwezi. Cha muhimu, ushauri wangu wa mwisho kwako. Rudi mbele za Mungu, mwambie Mungu nisamehe. Nimewasaliti wa Tanzania, nilikuwa nawatetea. Watanzania sasa hivi wanahitaji faraja. Na naelewa kuna mtu amesema Trump jipige kifua kifua afu sema mimi ni tapeli. Kwa hiyo mimi I got love, cry, I mean agape love. Ndio maana utanisikia kwamba mimi natangaza ubaya na ila kitu ambacho nimekutangazia hapa. And Trump comment hapo watu wakuone unatumia account gani. Anaitwa the light of nini sijui. Atakuwa sijui light of darkness, I don't know. Eti nipo kwenye daladala nacheka. Unacheka nini? Ngoja ukamatwe huko unasikiliza nondo za Nuruvazi utakamatwa wewe. Hebu comment hapo chini Trump. You moderator bado yuko hapo? Hebu comment hapo watu wajue unatumia jina gani. Hata upate followers tapeli. Amekimbia. So mimi kwenye hizi harakati mimi nimeanza kuwa msema, nimeanza kuwatetea Watanzania kabla ya Mo 29 na clip ambayo ilinitambulisha kwa wanaharakati, I mean kwa Watanzania wengi, na akaunti yangu ilikuwa ina follow, Instagram ilikuwa na followers 7,000 that time. Clip ambayo ilinitambulisha kwa Watanzania nitawaonyesha leo. Ndo mara ya kwanza hapa naanza video yangu moja ilisikilizwa na Watanzania wengi.
Playing hard to get. Fine.
Ina Waislamu.
Iko wapi ile account, Mungu wangu? Huyu jamaa anaitwa nani? Aliposti ile video ile mshikaji yule.
Today,
Sijui yuko wapi.
Nauma.
Ile comment ambayo nilimuuliza Samia. Samia alivyomkamata Lissu. Nilimuuliza Samia, sasa unamkamata Lissu na ndio mpinzani wako mkubwa. Niliongea maneno mengi pale. Watanzania wengi, ile post iliangaliwa na watu wengi sana. Nikaiposti kwenye Instagram yangu. Hiyo siku nakumbuka hiyo siku nakumbuka nilifollowliwa na watu kwa siku moja kama watu 20,000 hivi. Unanielewa? Kwa siku hiyo moja. Nuru nipe moderator. Nuru nipe moderator, kuna bisi hazijapasuka. I say nani wakina nani? Moderator. Pandisheni wanaharakati hapo juu. Tupige story kidogo hapo kabla account haijashuka. Maana naona ina ganda ganda. It seems like watu wanairipoti hii account. Wanataka waniondolee na hii account. Ile account nyingine wameichukua. Wapandisheni watu. Kwa hiyo mimi no, hii ni account ya story jamani. Kwa hiyo msinipandishie visukari na nyie. Mtanisuffocate sasa. Mtanipa pressure wapenzi wangu eh.
Mambo vipi Nuru?
Ase poa sana bwana.
Hebu nipe moderator, kuna mtu anapenda live yetu afu akiwa kule anatusema yako kama mawili, yakikimbia basi atajijua. We nipe tu moderator dakika 2 nikayasafisha.
Tayari muda mrefu sana.
Okay, poa.
Muda sana nishakupa moderator.
Kanuru, mambo?
Safi, habari?
Salama, mnaendeleaje?
Mungu ni mwema.
Maisha yanaenda kasi, kumbe mpaka Mtanzania kasaliti. Hey,
Kwani ulikuwa wapi?
hey. Sijakuwa duniani na muda mrefu. Yaani leo nimeingia live namsikia Mtanzania nikasema subhanallah.
Ah, wewe huko
Hey!
nani mabeki wameshaacha nani ulinzi.
Ah, unaradeki.
Alafu nika comment
Amekimbia. Amekimbia.
Nani amekimbia?
Wamekimbia. Wamekimbia waliposikia tu sauti yangu. Nadhani uliposoma ile comment. Uliposoma ile comment. Sababu nilikuwa nimewabonyeza juu nikawaona, unaona.
ila kaka Nuru Mtanzania, yani sijaamini macho yangu.
Umeshakimbia. Ah, hebu
Achana nao hao.
Mtanzania leo anamsifia Samia.
acha kuongelea hizo takataka bana, acha kuongelea.
Achana nao.
Sasa hivi Asadi anaenda kunyongwa huko bado wa kwetu. Habari ya mjini. Asadi kahukumiwa kunyongwa.
Ananyongwa nini huyo?
Bado Sasa naye alikuwa kama hayo ya nyumbani kwetu anauaua watu waandamanaji.
Yaani siku Samia ananyongwa hamna mtu atakayeamini.
Na ripoti inasema Wasiria wameshangilia, haijapata kutokea. Achana na hasira za moyoni. Watu watakwenda na maji.
I say.
Nimefika hapa, nimebonyeza hapa, nikawaona wapo hapa. Afu wakiwa kule kwenye live wanajifanya nini? Wanazipenda hizi live, yani kama nini? Hizi live zinapendwa, lakini
Hazitoshi. Hizo live zao haziwatoshi, yani zinawapolepweta, yani du, yani mimi sijaamini.
Kuna
mimi nimeshangaa uliposoma tu ile comment na bonyeza huko ishakimbia. Mba.
hawawezi vumilia, sijui kwa nini.
Yaani ningekuwa na umodereta pale kimya kimya ningebaruza watu hapa.
Nani wakina nani wamewala vichwa hatari. Wakina Bantu wamewala vichwa huko chini, wakina nani Monira, Leila wamewala vichwa hatari. Naona nakaa tu nasikia banned, nasikia muted, banned, banned, nani I mean blocked, blocked, blocked.
Wapumbavu, wapumbavu tu.
Watu tunapambania nchi alafu nyewe mnaleta uchawa wa kijingajinga.
Njaa mbaya. Niamini, njaa mbaya sana.
Utakuta saizi kile ikifunguliwa live Nuruvazi Sama Maria Sarungi twa. Nuruvazi Sama Maria Sarungi twa. Sasa umeshaona kumbe hiyo ndio imekuwa kampeni ya kutafutia watu.
Njaa mbaya sana. Njaa mbaya sana.
Mtu yoyote anayetoka kwenye harakati unatakiwa uende ufike kule uanze kusema hivi, CCM imejenga mabarabara, watu wanakula maisha mazuri, tumeweka maji, umeme wa ukatiki, serikali haiibi pesa, nenda ukapige debe hivyo. Sasa wewe unatoka tena kwenye harakati unaanza tena kudili na sisi ambao tunaipinga serikali. Maana yake ni bora ungekuwa unaipinga serikali huku unasema wanayofanya mazuri. Sijaona mwanaharakati aliyetoka hapa akiisifia CCM kwamba ina shule za kisasa, wanafundisha kompyuta, sijaona. Amna. Au sasa hivi vijana wana ajira wengi, mabarabara yamekuwa mazuri, watu wanaishi vizuri, hospitali wamama waendi na mabeseni. Tungekuwa tunasikia kama vitu kama hivyo. Sasa sisi tunasema wamama wanaenda na mabeseni kuzaa. Nenda kalijibu hilo. So unafika unaanza kusema yule Sama. Tena hawajui hata kuita jina langu. Yule Sama. Sasa yule Sama ndio nini?
Yaani nikikumbuka kipindi chetu hivyo, yani kaka Sama,
Huu ni ujinga tu. Na hata majina ya watu majina ya watu wenyewe mnaharibu. Yule Sama, yule Sama ndio nini?
kaka Sama, ukikumbuka kipindi kile tunapanda kwenye live tunapolia kwa uchungu.
Yule Sama ndio nini? Kwani mimi jina langu ni la kutolea pepo? Hayo si hiyo lafuzi ya kutolea pepo. Yule Sama, ile hiyo sio pepo, ni sio pepo. Jina gani majina kama?
Sasa Sama unapiga kelele, huyo Makonda mwenyewe yuko Arusha, huko Arusha kwenyewe huko, si unaona watu wanauliwa kila siku. Kila siku sasa hivi Nuruvazi Arusha watu wanauliwa kila siku.
Kumbe nyama nyama ni nani?
Mimi point yangu sijui kama
Ni na kimwana.
Yule Makonda ameenda kutoa sadaka ndugu zetu ama vipi?
mnaielewa point yangu. Oya,
Arusha kukua na tabia hizi, imekuwaje kila siku watu wanauliwa?
Point yangu ni kwamba mtu anayetoka kwenye harakati akaitetee CCM. Sio unapotoka kwenye harakati tena wewe unaanza kuongelea tulioifanyaga mimi na wewe zamani. Sasa hiyo usio harakati. Nenda kaitetee CCM, ufike uanze kusema jamani, saa hizi hospitali zote wadada hawazai kwa mabeseni na mamikasi. Piga hapo. Lakini sasa wewe unaenda tena unajadili yale ya nyuma, unaanza kufanya history. Zamani tulikuwaga na kina Nuruvazi si nini? Hapana. Sisi bado ni washindi. Kwa sababu mtu yoyote anayefika anatumia muda mwingi kutuongea sisi anakuwa hana maana sasa. Kwa sababu
Mtoto wa kiume kufanya mambo ya kike ni aibu. Maanake
sisi tunawaeleza wananchi, tunawaeleza wananchi.
Sama, kwa nini wanamtukana sana Nuruvazi? Kwa sababu hawajapata pesa kwenye akaunti ya Nuruvazi, hiyo ndo shida.
Sasa
Wao walikuwa kama yule Mtanzania alikuwa na Tanzania, namba yake iwekwa pale kwa Nuruvazi achangiwe pesa. Kwa hiyo alivyokuwa yeye ndo anamtukana sasa. Pale mwanzo kwani alikuwa anataka achangiwe namba kwenye akaunti ya Nuruvazi akumuona Msenge.
njaa mbaya.
Sasa hivi amenyimwa pesa ndo anaona mtu Msenge.
Nyama nyama, njaa mbaya sana, haki ya Mungu.
Acha ujinga.
Yaani njaa mbaya sana.
Acha ujinga wa kipumbavu. Yeye alikuwa na kotini huko kwa baba yake wanu kafirwa. Sasa hivi anamtukana Nuru Msenge wakati yeye ndo Msenge. Yes, alikuwa na kesi mpaka kotini ya baba yake wanu kafirwa.
Njaa mbaya nini?
Sasa imekuwaje leo anageuza kwa watu wengine?
Njaa mbaya. Njaa mbaya sana.
Msiwatukane, msiwatukane.
Kaka anaomba tu pesa pesa pesa, ujinga tu.
Yaani nikikumbuka tulipokuwa tunalia kwenye live alafu saa hizi mtu anaongea, yani yeye, yani nishangaa dunia hii.
Nuru hata tuongelee, isipokuwa kuna vitu lazima tugusie. Hatuna haja kuwaongelea, hataki kuwapa kiki, lakini kuna vitu lazima tuvizungumzie.
Kuna pointi Sama alikuwa anaimalizia hapo. Mkamu
Aya, Sama endelea.
ninachotaka cha msingi wakifungua live waitetee CCM. Sisi hapa tuna basi subirini kwanza
Hawawezi kaka Sama kwa sababu hawawezi kutesa watu.
Subiri kwanza amalizie sasa.
sasa. Unajua na nyinyi nao mnaongea makelele sasa, mnaongea kama li live la kina Rumaisa, li live la kina Rumaisa na Kibomba.
Subiri kwanza amalizie.
Ma live ya kina Rumaisa na Kibomba ndio yanakuaga hivi. Tuachiane muda, tuachiane muda nimalize alafu tutaendelea. Yaani mimi nilichokuwa nasema hivi, yaani kwa mfano kama sisi tunasema kabisa kwamba shirika la ndege wameiba bilioni 748, wakazitetee zile hela. TTCL wameiba bilioni 700, wakazitetee zile hela. Bwawa la Nyerere wameiba 1.48 trilioni, wazitetee.
Wakizitetea zile ili tuwe na challenge, tuwe na challenge. Lakini sio tena wewe unafika unaanza live zao, mnaanza history tu. Zamani tulikuwa na kina Boke, zamani tulikuwa, sasa mnaenda kukomboa au yani hata uelewi wanachotafuta ni nini. Leo sisi hapa mada yetu imekuja kwamba taasisi za serikali zinadaiwa pesa, hazitaki kulipa bili za umeme. Shirika la TANESCO linalalamika limeshindwa kujiendesha, ndio maana kuna umeme wa mgao. Watetee hapo sasa. Watetee hapo. Dawasco wanadaiwa bilioni 35. Je, meneja wa Dawasco ni nani? Aulizwe, afatwe. Kwa nini serikali inawatetea? Kwa nini haisemi? Muhimbili wanadaiwa bilioni 10. Kwani serikali haiongei? Ni nani meneja wa ile wa hizo sehemu? Ina maana ni kwamba serikali kuna watu wanagawana zile hela za umeme. Wanagawana hayo mabilioni. Ndio maana wanawalinda. Wanaliacha shirika linayumba, alafu adhabu mnapewa wenyewe wananchi. Adhabu yote mnapewa wenyewe wananchi. Mnapewa umeme wa mgao ili kufidia mahela walioiba. Lakini watu hamtumii akili. Li mtu linakwenda kusema oh sijui nini nini, wewe wapi bana? Adhabu mnaopata umeme wa mgao ni kwamba hawa walipi bili. Sasa tunajiuliza kama walipi bili basi si waende waulizwe kwa nini hamtoi bili, ili wananchi waelezwe kwamba Dawasco hawalipi bili kwa sababu hii na hii. Nani ameshaona hayo maelezo? Sasa inatakiwa hawa wanaotoka kwenye harakati zetu wakatujibie hivyo, sio waje tu hapa wanatukana. Lakini wewe angalia saizi umeme saizi mnapewa wa mgao kwa sababu madini yamezidi. ZECO ni kampuni ya umeme ya Zanzibar ambao umeme unatoka bara, wanadaiwa bilioni 292 kasoro 8 wawe na bilioni 3. Sasa tunajiuliza kwa nini taasisi yao imekuwa na deni kubwa kuzidi hata hizi taasisi zingine, wakati Zanzibar na Sengerema wanalingana kwa ukubwa wa eneo? Zanzibar ni ndogo. Kwa nini wamekuwa na deni kubwa? Kwa nini? Kwa nini wanapendelewa? Hesabu yao ni kubwa sana. Kwa sababu Zanzibar ni kama kamkoa tu, ni kama wilaya ya Tanzania bara. Wai wenyewe wana matrilioni wana bilioni 200 na ngapi? Kwa nini? Wa Tanzania ndio mjiulize hapo, kwa sababu nyinyi hamtaki kudadavua. Mmekuwa mnaambiwa tu oh, sijui naweka uze wali. Eti uza wali na nyama ili na wewe ung'ae uso. Viongozi wenu ndio wanasema hivyo. Kauze wali maharage ung'ae uso. Halina hata akili. Mtu anakuambia mzunguko wa hela hamna. Badilisha, uza wali kama mwenzako. Uone mwenzako anang'aa uso. Hiyo ndio majibu ya serikali. Sasa wanatakiwa hawa hawa wanaotoka kwenye harakati wajadili hivyo. Je, Msigwa alikuwa halali kumwambia yule mzee mwenye kitambi akauze wali? Waende na maswali magumu kama hayo. Sio wewe live yako nzima Sama huyu Sama huyu Sama huyu Sama huyu Sama huyu Nurubazi huyu Sama huyu Sama huyu Sama huyu Nurubazi huyu Sama. Ya kazi gani hiyo? Ndio nini? Tutakuwekea biti sasa, alafu tuuze single. Maana una upumbavu. Ongea vitu ambavyo umetoka wewe, umeshakuwa mpinzani. Clash sasa, vile vitu tulikuwa tukiviongea pamoja, vitu ambavyo tulikuwa tunaongea na yeye pamoja kwamba wanaiba pesa serikali, nenda kazitetee, nenda kamtetee Makonda, kamtetee Makonda kwamba Makonda akuingia Clouds na bunduki. Wewe ndio useme sasa Makonda sio yeye, ilikuwa ni AI. Fungueni live mseme hivyo, yule alikuwa sio Makonda, ni AI. Tukute maneno kama hayo, sio mnaongea sisi tu. Sasa unaongea nini ili iweje? Hawa watu wasitusumbue. Kwanza mfurahi sana hii aka kakipande ka leo kupata kiki. Tumewarudisha mjini. Hii kitu ni kwamba mmerudishwa mjini. Hiyo muelewe. Kwa sababu tunawaambia sisi tumeshakuwa na nguvu. Kama mnataka kujifunza, nimewaambia hivi, nendeni kwenye ukurasa wa ITV mkaangalie. Kulikuwa kuna posti ya Samuya anatoa kihotuba chake.
Sama na leo atajidai kweli. Yaani tumewapa viewers. Leo tumewapa viewers.
Ndio mimi nawaambia hata wao wenyewe hao wanaojifanya wamejitoa kwenye harakati waende kwenye peji ya ITV wakaangalie. Kulikuwa kuna Kikwete na Nchimbi, kuna mama yao yuko huko Zanzibar, na kuna Heche na mwandishi wa habari. Alafu nendeni mkaangalia, mniletee majibu hapa.
Aliyetazamwa na watu wengi ni nani katika hao watu watatu? Kulikuwa kuna Heche anahojiwa, kulikuwa kuna Kikwete na Nchimbi, na kulikuwa kuna mama si anaongea huko Zanzibar. Sasa nendeni mkaangalie, kwa sababu saa hizi dunia tunafanya tathmini tu humu humu duniani, achana na wale waongo sijui nani nani, humu humu duniani kwa njia ya comment, kwa njia ya viewers. Nenda mkaangalie ili mjue wananchi wanataka nini. Nendeni, haina haja hata kusema sijui nini, sisi tunapiga kelele. Kaangalieni majibu yapo pale. ITV wamevunja rekodi jana si juzi, wamevunja rekodi jana si juzi, wamevunja rekodi
To everyone here.
ya viewers, wamevunja rekodi. Nendeni mkaangalie. Mpaka jana usiku walikuwa wameview watu 16,500, sijui sasa hivi sijaingia. Alafu peji za mama zenu na baba zenu zilikuwa zinahangaika kuitafuta 1500 kwa muda wa siku tatu. Mpo. Alafu mnasema nyanya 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 nyanya. Watu wameshabadilika. Ni ile tu mmewashikia bunduki na mnawaua, ndio mwisho mnachojivunia. Hakuna lingine, ni kuwashikia bunduki. Tuwape mfano leo. Leo kulikuwa kuna kongamano la Chadema Dodoma, sijui kulikuwa kuna nini. Polisi wameikamata Costa inatoka sijui Arusha huko. Wamewaambia watu watembee kwa miguu, wameshusha, wamechukua gari. Hiyo ni dalili ya nini? Si ni ujinga? Ni dalili ya kupunguze nguvu. Ni ujinga. Ni ujinga tu. Ulishaona CCM wanakamatwa wakiwa wanafanya jambo lao? Kazi ya polisi ni nini? Wakagueni kama wana mabomu nini, kama wako vizuri waachieni waendelee na safari. Kwa nini mnawashusha, mnawaambia tembeeni kwa miguu? Maana yake ni kwamba ni kushindwa. Wameshashindwa. Wameshashindwa. Saizi ni mabavu mabavu tu. Hiyo kaeni mkijua, manguvu nguvu ndio inatumika. Lakini siku ipo, muda utaongea. Hata huyu Asadi, familia ya kina Asadi, kuna kastoria kafupi. Familia ya kina Asadi imetawala Syria miaka 54. Alianza baba yake, akaja kaka yake, na huyu mdogo wake ndio huyu Asadi wa mwisho ambaye alikuwa anaishi Uingereza. Ndio yeye ndio kapita na linchi kabisa limechukuliwa. Wametawala au watu watatu miaka 54 kama family. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kupita tu, ni muda tu, wala msiogope.
Kama dakika
Vyama vyote vya zamani vimeisha, limebaki hili tambara bovu, na lenyewe ndio wakati wake huo. Hata Malima si Malema, Malema wa Afrika Kusini amesema CCM limebaki tambara, sio CCM iliyokuwa inatoa ukombozi kwa nchi za Sadiki, sio CCM iliyotoa ukombozi kwa nchi za Sadiki. CCM ya nchi za Sadiki mnaijua. CCM ya Mwalimu Nyerere iliyokuwa ina miiko, sio hii ya majizi. Majizi majambazi hakuna. Leo hii eti mtu anakuja kukwambia eti harakati mnazifanyia nje, mnaogopa kuja kwenu, wakati chimbuko la TANU ni nini? Chimbuko la CCM ni nini? Walikuwa wanapokea watu walioko nje kwa ajili ya kukomboa nchi zao. Leo mnajifanya mnapiga vice versa, eti si mje, mbona mnaongelea nje na mlivyokuwa mnawapokea zamani? Mmempokea Samora Machel, mmempokea Mondlane, mmempokea Oliver Tambo, mmempokea Mandela, mmempokea Kagame, mmempokea Museveni, mmempokea Obote. Hao wote wamekaa Bongo, na yule mama anayetawala Namibia, hao wote wamekaa Bongo. Kabila yule rais wa Kongo kakaa Bongo.
Dongelesheni kuweka maji ya kunywa.
Kwa sababu gani? Ili akomboe nchi yake, kule angeuliwa. Leo mnajifanya nyanya, rudi, rudi. Pole pole amerudi, yuko wapi? Mnataka kuleta wapumbavu ni? Haya, waliokuwa wanafanya harakati zamani, mbona waliwapokea? Mbona wote waliokuja kujificha hapa, mbona walikomboa nchi zao? Samora alipewa nchi, Kagame kachukua nchi, Museveni kachukua nchi, wakina nani wale kina Santos wamechukua nchi, yule mama amechukua Namibia, wote. Alafu nyewe mnajifanya eti hatujui history. CCM ndio ilikuwa inazikomboa nchi za SADC. Wanajificha nyumbani. Leo eti mnatuambia rudi, rudi ili mtu uwe. Si ili mtu uwe. Pole pole yuko wapi? Mrudisheni pole pole na sisi turudi.
Mrudisheni polepole. Mapumbavu kabisa nyewe ambao mnatumia hiyo hoja kwishne. Mnaotumia hiyo hoja kwishne, kama una nenda kasome historia ya Tanzania. Sijui kama mnafundishwa. Sisi tumesoma kabisa siasa darasa la tatu. Yote hao wa Namibia SWAPO nini Uganda ile UPC tumesoma.
Constable Kenya